Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Karim Mandonga amepigwa katika pointi na bondia Juma Farhan katika pambano la kawaida lililopigwa usiku wa kuamkia Agosti 24 mkoani Tabora. Katika pambano hilo lililokuwa na jumla ya raundi 4, Mandonga Mtukazi licha ya kupanda ulingoni na ngumi yake mpya iliyobatizwa jina Kusanya Kusanya hakuweza kabisa kufurukuta wala kufua dafu na ngumi yake hiyo, zaidi ya kuchezea vitasa vikali kutoka kwa mpinzani wake mpaka pale mwamuzi Pembe Ndava alipomtangaza Juma Farahani kuwa mshindi katika pambano hilo lililokuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa.
Limemalizika, tulikuwa tunalisubiria kwa hamu kati ya Karim Mandonga ambaye alikuwa red corner na blue corner Juma Farahani. Mshindi kwa majaji wote watatu ni blue corner Juma Farahani.
Wanasema hivi, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na ukiona pambano lolote umeshindwa na mwenzio ameshinda, basi ujue burudani ndio ilivyo. Kwa hiyo kama mimi Karim Mandonga, mtu wa hamasa mchezo wa ngumi, nimefurahi na matokeo ya hapa sijayapinga, nimeona matokeo mazuri na bondia mwenzangu amechukua ubingwa. Kwa hiyo ile ngumi yangu niliyoitangaza nadhani imefanya kazi, lakini haijakamilisha majukumu. Ile ngumi inaitwa kusanya kusanya. Mabondia wa Tabora siwezi kusema ni wabaya. Mabondia wa Tabora ni mabondia wazuri, na mabondia wa Tabora wanajitahidi. Kwa hiyo nimefurahi zaidi baada ya kuona kama Mandonga anakuja, napata hamasa, napata chemchemu, napata akili kupitia mabondia wa Tabora. Kwa hiyo kama Karim Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, bwana, nimefurahi sana, na nawaambia ndugu zangu wajitahidi sana. Kama huyu mdogo wangu Juma Fala kafuta ufala wake kwa Mandonga mtu kazi na ameonyesha umuhimu wake. Kwa hiyo kama mtu kama Mandonga sio mtu wa kunyong'onyea, na hakika Tabora nitakuja tena kwa mara nyingine na nitaendelea kuwagea disiplini mabondia wa Tabora.
Kwanza huwa sina tabia ya kuogopa. Nimeanza kucheza ngumi mwaka 2004. Katika ngumi za amacha nishakuwa mchezaji bora wa mashindano ya taifa Tanzania. Hilo linafahamika. Kwa hiyo hapa mimi kazi ndogo. Hii kazi kwangu kama kunywa maji tu. Ndio maana nimefanya mazoezi wiki mbili, mambo yamekwenda.
Nini siri ya mafanikio leo ya pambano?
Kusema kweli siri kubwa, yani ukweli kabisa, ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu ni ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wote na wadau ambao wameweza kusupport. Yani ndio siri kubwa. Mimi naweza kuwa support kusema kweli na mshukuru Mwenyezi Mungu. Sina cha kulipa viongozi wangu. Mimi nimeweza kusimamiwa, yani mpaka nasikia uchungu. Dr. Mboya shahidi, mwenyekiti wa michezo pia, lakini pia katibu tawala ni shahidi. Toka nimeanza zero kabisa ofisini kwao wanashika mkono mechi zangu Dar es Salaam, pia mpaka nimeenda kupigana nchi za nje, mpaka huko kimataifa wananipa gharama nyingi mpaka nafika hapa, na naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi.